Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni OMTV. Mechi ya Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira ya saa 2 na robo za usiku, huku kila mmoja akitafuta alama tatu ili aweze kutinga fainali kibabe. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli. Tunaona Singida Fountain Gate waliongoza kupata ushindi wa bao moja, huku Simba wakiwa nyuma kwa sufuri, wakiwa bado hawajapata chochote, wakiamini kuwa basi wao washapita nafasi ya kwenda katika hatua ya fainali, lakini mambo yakaja kubadilika kabisa dakika za mwisho kabisa, huku mambo yakaja kubadilika. Singida Fountain Gate hata hawakuamini walichokiona, macho yao walikuwa hawaamini. Hatimaye tukaona Simba ambapo walikuja wakasawazisha, hatimaye wakawa sare ya bao 1-1. Kabumbu ikaendelea kwenye moto, Singida wakabaki wanajilaumu makosa ambayo waliyafanya. Tukaona mpaka dakika 90 za mwamuzi zikamalizika, hatimaye mechi kaisha kwa sare ya 1-1, ikabidi waingie kwenye upande wa matuta, yani penalty. Huko ndiko hakunaga mwenyewe, lakini kama tunavyojua Ali Salum golikipa wa Simba Sports Club, yule jamaa ni hatari, yule mwamba ni noma kwenye upande wa kudaka mipira, kwenye penalty yuko vizuri. Yani ukiona umecheza na Simba mkaingia kwenye upande wa mikwaju wa penalty, basi ukamwona Ali Salum, basi ujue siku hiyo mtapoteza, maana yule ni golikipa bora. Yani kwenye upande wa kudaka mipira ya penalty yuko vizuri, huwa hakosi kweli kweli. Tukaona Singida Fountain Gate na Simba Sports Club baada ya kuingia kwenye mikwaju ya penalty, huko ndiko mambo yalikwenda kuwa magumu, mambo mabaya kweli kweli kwa upande wa Singida Fountain Gate, ambapo tunaona walienda kucheza penalty hizo hapo, wakaenda vizuri kweli kweli, lakini mtu mmoja tu akaja akauangusha nani, Singida Fountain Gate, ambaye no nani tena, Meddie Kagere, ambaye alikosa penalty hiyo, hatimaye na kuwafanya mashabiki wa Singida Fountain Gate waliokuwa wamejawa furaha wakajisikia vibaya kweli kweli, wakaumia kwa hiki ambacho amekifanya Meddie Kagere. Mpaka sasa hivi ni lawama tu zimetapakaa mitandaoni, huko zikilaumu kweli kweli, wengi wakilaumu na kulalamika Meddie Kagere alichokifanya sio kitu, alichokifanya sio ungwana. Wengi wamelalamika kweli kweli kwa hicho Meddie Kagere kukosa penalty hiyo. Wengi wamelalamika, mashabiki wa Singida Fountain Gate pamoja na mashabiki wa timu zingine pinzani, mashabiki wa timu pinzani na Simba Sports Club wamelalamika, lakini hatimaye Singida Fountain Gate wamejitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tunaona Simba ndio wametinga katika hatua ya fainali ambapo wataenda kukutana na Mlandege FC. Hapo ndipo kitaumana kweli kweli, tutajua hapo ni nani mwamba atakayefanikiwa kutoa kombe hili la Mapinduzi Cup, lakini nani pia ataweza kutoa hizo milioni ambazo zimeahidiwa. Unadhani kweli Simba Sports Club atafanikiwa kuadhibu Mlandege au Simba ndo atapita kweli? Maana Simba anaonekana kuwa wa moto na usajili huu ambao ameufanya wa Babacar Sarr ni moto kweli kweli. Simba wanaonekana ubingwa wanaohitaji, lakini hizo milioni zilizoahidiwa wanaonekana wanazihitaji. Unadhani kweli Simba watafanikiwa kuzitoa? Tuma komenti yako hapo na tutaipitia, lakini kumbusha kwamba hii ni OMTV. Kama hujasubscribe ni kuzitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufika na habari zetu.